Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Jesus came to salvate men from their sins.
Kijana, mzee, hata ushindi nguvu za mabaya.
Young men, you don't overcome forces of evil.
Unapohubiriwa, anayetangulia ndani mwako ni nani?
Whenever you are preached to, who comes first in you?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni kuamini?
Is it believing?
Je, ni kupokea?
Is it receiving?
Mbona uwezo usije?
Why doesn't the power not come?
Angalia sana anayetangulia ni nani.
Look very well who comes first.
Hata ukae humu humu mahali watu wanatakaswa, wanashindiwa nguvu za mabaya, lakini wewe uwe mtumwa siku zote tu.
That you stay right here where people are cleansed and forces of evil overcome, but you are slave every day.
Mtumwa wa ulevi, mtumwa wa zinaa, mtumwa wa uchungu, mtumwa wa vita, mtumwa wa uongo.
You are slave to drunkenness, a slave to adultery, bitterness, and battles, a slave of lies.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu alikuja kututakasa.
And Jesus came to cleanse us.
Unapohubiriwa mpaka unyonge wako umekuja wazi, ni nani anayetangulia moyoni mwako?
Whenever you are preached to, your weakness coming. Who comes first?
Je, ni kuamini au ni kutokuamini?
Is it believing or disbelief?
Angaa, Yesu niokoe.
At least to say, Jesus saved me.
Hujaweza kweli, lakini ujaliwe kuamini.
You are not able to, but be able to believe.
Mungu uliyewezesha ndugu yule na yule na yule, niokoe na mimi.
God, for you enable that brother, that sister. Save me too.
Hao watanguliaye nitawezaje?
Or one coming first is, how will I do this?
Nitawezaje mimi kama mahali napoishi watu wote hawajapenda Mungu?
How will I do if where I live, all people don't love God?
Si kwamba uhame mahali watu hawajapenda Mungu.
It doesn't mean you move out of that place.
Ni ndugu zako, ni wazazi wako, ni wajomba zako.
These are your siblings. These are your own parents. These are your own uncles.
Utahama uende wapi?
You'll move to which location here?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ili Mungu akutie nguvu pale pale na akutie nguvu pale pale, maana tutie nguvu ni Bwana Yesu, ili uwezo uje hata uwezeshwe kuishi pale pale na ufanye ya kufaa katikati ya wasiofaa.
But for God to strengthen you right there. And to strengthen you right there. Because one strengthening us is the Lord Jesus. For the power to come for you to live right there and do what is worthy in, it depends for the power to come to save you.
Inategemea nguvu zije za kukuokoa. Unaamini nini?
What do you believe in?
Unapohubiriwa, anayetangulia ni nani maishani mwako?
Whenever you are preached to, who comes first?